MBTV, dira ya maisha yako.
للنجاة والفوز بالجنة وأصنام، وسنمنا ذروة عز لا ترام، ونثر يافوخ الشرك نثرا ليس له من بعده نظام. وصلوات الله وسلامه عليه ما التأم شعب، وعلى كعب كعب، وألاح في الأفق كوكب، وأقام يذبل وكبكب، وآله وصحبه ومن سلك سبيلهم ما دار نجم في فلك. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن مع المسلمين اثنتان هما الكلام والهدي، فأحسن الكلام كلام الله، ومن أحسن من الله قيلا، ومن أحسن من الله حديثا. وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، لذلك أمرنا أن نقتدي به ونتأسى به. فقال الله: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. فأوصيكم أولا وأوصي نفسي بتقوى الله، فإنه قد فاز المطيع المتقي، وخسر المذنب الشقي، وهلك العاصي المعتدي. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Baada kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo wamehusiwa umma waliokuwa kabla yetu sisi. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, kiuhakika tumeshawahusia waliopewa kitabu kabla yenu, kwa maana Mayahudi na Manasara, pamoja na nyinyi kumcha Allah jalla fi ula. Ndugu Waislamu, jambo ambalo kwamba sote tunalikubali na maradhi ambayo kwamba sote tunajua tuko nayo, ingawaje bado hatujakuwa tayari kujinasua katika maradhi hayo, hatujakuwa tayari kutafuta tiba ya maradhi hayo. Ni maradhi ambayo kwamba ametapakaa kila mahali, kila sehemu, kwa kila hali, maradhi ya sisi kushindana kwa kumwasi Allah jalla fi'ala. Leo hautampata maskini isipokuwa yofurahika kimwasi Mola wake. Hautampata tajiri isipokuwa yofurahika kimwasi Mola wake. Sio kiongozi wala sio anayeongozwa, sio mzazi wala sio mtoto. Kila mmoja ana nafasi yake katika kumaasi Allah jalla fi'ala. Na hili ni jambo ambalo kwamba hakuna yoyote anayolipinga, sote tunalikubali. Lakini pamoja na kuwa tunakubali na tunaendelea kwa hali hiyo hiyo isomridhisha Allah tabaraka wa taala. Wengi wetu tunatembea juu ya ardhi hii hali ya kuwa tumeshafariki, na kuna wengi waliofariki, lakini tunapowasikia sifa zao, tabia zao walivyokuwa, tunadhania kana kwamba bado wako hai, hawajafariki. Kwa hiyo ni saa hizi sisi turudi nyuma na tubadilike, na hakuna kitu ambacho kwamba kinaweza kuturudisha nyuma na kutubadilisha isipokuwa vitu viwili, kama alivyosema Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala: Idha lam yartadi' al-insanu bil-mauti wal-Qur'an falau tanatahat al-jibalu amama aynayhi lan yartadi'a. Ikiwa mtu hataweza kuingiwa na uoga na kuregret na kurudi nyuma baada ya kukumbushwa na kifo na kusomewa aya katika Qur'an, basi hata majabali yakigongana mbele ya macho yake mtu huyo hatakuwa na uoga. Na hakuna namna ya kupima nafsi zetu kama sisi tuko hai ama tulishakufa hali ya kuwa tunatembea, isipokuwa pale utakapoambiwa kuhusu kifo na maneno ya Allah, ujipime, je, inachangia kwa wewe kubadilika au inachangia kwa wewe kubakia kwa hali ile ile ambayo kwamba uko nayo. Hali za watu saa hizi ni kama alivyosema mshairi, ibadallah, annasu fi ghaflatin wal mautu yuqidhuhum wama yafiquna hatta yanfada al-umru yushayi'una ahalihim bijam'ihim وينظرون إلى ما فيه قد قبروا ويرجعون إلى أحلام غفلتهم كأنهم ما رأوا شيئا ولا نظروا. Waja wa Allah, annasu fi ghaflatin wal mautu yuqidhuhum, watu wako katika ghafla, watu wako katika maasiya, na kifo ndicho chenye kuwazindua na kuwaamsha na kuwatoa katika maasiya waliokuwa nayo. Lakini wama yafiquna hatta yanfada al-umru, hawapati kuzinduka mpaka pale umri wao unapomalizika. Yushayi'una ahalihim bijam'ihim, wanawasindikiza familia zao kwa mkusanyiko wao kuwapeleka makaburini. Wayandhuruna ila ma fihi qad qubiru, na wanawaangalia wale ambao kwamba wameshazikwa kutokea kitambo. Lakini pamoja na kuwa wanawapeleka wenzao makaburini wakitoka, wanasahau kuwa wao pia kuna siku watapelekwa wasitoke tena. Na pamoja na kuwa wanatizama wale ambao kwamba washazikwa, wanasahau kuna siku wao pia watakuwa ni mtizamo kwa wengine waliokuwa hai na wao wameshafariki. Wayarjiuna ila ahlami ghaflatihim, na wanarudi katika kughafilika kwao na kumuasi Mola wao. Kaannahum ma raau shay'an wala nadharu, kana kwamba hakuna kitu walichokiona wala walichokitizama. Na hii ndo hali imekuwa wasa hizi. Leo tuko katika wakati ambao kwamba mtu yuweza fanya bidii kumpeleka maiti msikitini aswaliwe, lakini yeye aliyokuwa na uhai yuko tayari kuswali swala ya faradhi. Leo tuko katika wakati ambao kwamba mtu yuweza fanya bidii kufanya kila namna maiti akafiniwe, lakini utampata huyu anayelipa watu wamkafini maiti, yeye hajajiandaa kukafiniwa. Mwingine atachimba kaburi mwenzake azikwe, lakini yeye hajaandaa kwa nyumba ambayo kwamba sawa umeijenga ama hujaijenga, lazima utaishi ndani yake, nao ni kaburi. Nyumba ambayo kwamba hatujui ni nani atakayemtangulia mwenzake kuingia, pamoja na kuwa duniani tunajua ni nani aliyomtangulia mwenzake kuzaliwa na kuishi katika dunia hii. Man aasha mata wa man mata fata wa kullu man aasha fala budda min almaut wa kullu ma huwa atin fahuwa qarib inna fi as-samai la khibra wa fi al-ardi la ibra ayatun muhkamat wa matarun wa nabat wa laylu dhaj ma li ara an-nasa yadhhabuna wa la yarji'un aradhaw fa aqamu am turiku fanamu ya ma'shara al-muslimin ayna thamud wa 'ad ayna al-aba'u wal ajdad ayna fara'anatu ash-shadad kulluhum dhaqu al-maniyya wa atatuhum al-hitfa wa yawman ma satati ilayna al-maniyya. Wako wapi wazazi wetu tulishawazika? Wako wapi watoto wetu? Wako wapi ndugu zetu? Wako wapi marafiki zetu? Hao wote tushawazika. Lakini kwa nini sisi hatujakuwa mazingatio? Hatujapata mazingatio. Bil amsi kanu mithlana wa ghadan Bil amsi kanu mithlana wa ghadan sanakunu mithlahum. Jana walikuwa kama sisi, wanatembea, wanajivinjari, wanaishi. Leo tumeshawazika na sisi kesho tutakuwa kama wao. Kwa hiyo lazima tupate khibra. Ndio ukaona hakuna wasia mzuri Jibril aliyompatia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama wasia alipomwambia, ya Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayitun wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariquh wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bih wa'lam anna sharafa almu'min qiyamuhu bil-layl wa 'izzuhu istighna'uhu 'anil ghayr. Wasia mzuri ambao kwamba amepewa mtume bora Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faaminu alwahyi man fil ard, faaminu alwahyi man fis samaa yusi ila amini alwahyi man fil ard. Mwaminifu wa wahi mbinguni anampatia wasia mwaminifu wa wahi ardhini na kumwambia, ya Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayitun. Na haya maneno alitangulia Allah kumwambia Mtume Muhammad, innaka mayitun wa innahum mayitun. Ishi utakavyoishi, lakini jua wewe ni maiti, utakufa. Na pale mtu anapofikiria kwamba yeye atafariki, hawezi ona raha ya hii dunia. Wewe neemeka utakavyoneemeka, lakini ikiwa utafikiria mimi nitakufa, hakuna kitu chochote cha furaha utakayokipata. Viongozi wote wakifikiria kwamba watakufa, hakuna furaha watapata kwa uongozi wao. Tajiri yoyote akifikiria atakufa, hakuna furaha atakayopata kwa utajiri wake. Na lao ingekuwa mtu aketi hai, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam angepata uhai. Dunia ambayo kwamba ikumruhusu mtume bora kupata uhai wa milele, basi sehemu hiyo ni duni kabisa, na wewe usitarajie uhai wa milele. Allah tabaraka wa taala anaelezea katika Qur'an, wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. Hatukumjalia mtu yoyote kabla yako kuishi milele. Hivi wewe ukifariki, wao ndio watapata maisha milele. Walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. Na lau ingekuwa dunia inadumu kwa mtu anayeishi, basi leo Mtume sallallahu alaihi wasallam angekuwa hai na amebakia. Sasa vijana wasighurike kwa ujana wao, matajiri wasilaghaike kwa mali yao, viongozi wasighafilike kwa uongozi wao. Lau ingekuwa uongozi unadumu kwa mtu, basi hakuna yoyote kiongozi wa sasa angekuwa na uongozi, kwa sababu ungedumu kwa wale waliotangulia. Na maadamu imekosa kudumu kwa wale, ikaja kwako, na pia itaondoka kwako, itaenda kwa mwingine. Sasa ni lazima kila mmoja ajiandae, usighafilike na maisha uliopewa. Bila shaka saa hii utasema nimeishi miaka 50 ni mingi. Ikiwa ushaishi utasema ni mingi, lakini hujui umebakisha miaka mingapi baadaye. Ndio Luqmanul Hakim anamwambia mtoto wake, ya bunayya mundu an dakhalta ad-dunya istadbarta ad-dunya wastaqbalta al-akhirah. E mtoto wangu, kutokea uingie duniani umeipatia kishogo dunia na unaielekea akhira. Kwa hiyo ni lazima kila wakati mtu afikirie kwamba atafariki. Ndio anasema Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala, fadajja al-mautu ad-dunya walam yatruk lidhi lubbin fiha faraha wama alzama 'abdun qalbahu dhikra al-maut illa saghurat ad-dunya alayhi. Dunia imetia mauti imetia mzozo kwa watu, imewakosesha watu amani, na kila mwenye akili akifikiria kufa basi hapati raha yoyote iliyoko katika duniani. Ndio ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema akthiru min dhikri hadhimi ladhat, hii inavunja utamu wote. Kithirisheni kukumbuka kifo. Kila mtu anapokithirisha kukumbuka kitu hichi, bila shaka atarudi nyuma, isipokuwa yeye ikiwa moyo wake umekufa kabla yeye kuvishwa kafani, utamtajia kila mara na wala hatarudi nyuma wala hatabadilika. Angalieni maisha utakaoishi kwa furaha yote, lakini ukikumbuka kila wakati mwisho nitakufa na utarudi kwa Allah, utahesabiwa, utabadilika. Allah anawaelezea watu waovu katika Qur'an, anasema faraaita immatta'nahum sinin thumma ja'ahum ma kanu yu'adun ma aghna anhum ma kanu yumatta'un. Hivi mnaonaje tukiwastarehesha tukawapumbaza miaka na mikaka, lakini mwisho thumma ja'ahum ma kanu yu'adun, Kisha itawakujia wao yale waliokuwa wanaahidiwa, na miongoni mwa yale tulioahidiwa ni kuwa tutakufa sisi. Kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilayna turja'un, kila nafsi itaonja kifo, kisha kwetu sisi mutarudishwa. Ndio ukaona anayefariki tunasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, si wa inna ilayhi dhahibun, wa inna ilayhi raji'un. Tunarudi kule ambapo kwamba ni asili yetu, tumetoka huko ndio tutarudi huko huko. Hiyo ndo asli, lazima turudi huko. Lakini mwisho haya mapumbazo waliopata hao waliopumbaa katika dunia imewasaidia nini? Ma aghna anhum ma kanu yumatta'un, hakuna kitu ambacho kwamba imetusaidia. Kwa hiyo lazima tujue sisi twaishi katika dunia hii, lakini ni lazima tutafariki, lazima tutaondoka, na kule tutakapoenda lazima tutahesabiwa. Leo kila mmoja yuenda mbio, ameghafilika, kila mmoja ameghafilika. Sote tukimbilia kuijenga dunia ambao kwamba tudhania tunaishi milele juu ya dunia hii, lakini tutaondoka. Atabnuna bikulli ri'in ayatan ta'bathun watattakhidhuna masani'a la'allakum takhludun wa idha batashtum batashtum jabbarin. Ile nyumba ambayo kwamba tunao hakika tutaishi ndani yake, tumeghafilika kuijenga. Lakini ile nyumba ambayo kwamba hatuna uhakika kwamba tukiijenga tutamaliza tuishi ndani yake, tunaenda mbio kuijenga. Ile nyumba ambayo kwamba tuna uhakika tutaishi peke yetu ndani yake, hatuendi mbio kuijenga. Lakini ile nyumba ambayo kwamba tukiijenga guarantee lazima tuishi na watu tunaowapenda, watu wetu, hiyo ndo tunakimbilia kuijenga. Subhana malikil quddus. Tadhakkar fi mashibika wal maabi wa dafnika ba'da izzika fi turabi idha udkhilat wa anta fihi taqum fihi ila yawmi alhisabi wa fi awsali jismika hina tabqa muqatta'atan mumazzaqata alihabi طلق هذه الدنيا ثلاثا وبادر قبل موتك بالمتاب ينادي في صبيحة كل يوم لدوا للموت وابنوا للحساب. Tukumbuke katika sisi tukiendelea kuishi maisha marefu tunazeeka, na watu katika dunia hii wanakataa jambo moja na wanakataa jambo la pili, wakati haya mambo yako tofauti. Yani mtu anakataa kufa yutaka maisha marefu, na mtu huyo huyo anayetaka maisha marefu hataki kuzeeka. Wakati ukiishi maisha marefu lazima uzeeke, na wakati ukikataa kuzeeka lazima ukufe. Sasa hataki kuzeeka, lakini hapo hapo yataka maisha marefu. Haya ni vitu viwili ambavyo kwamba viwezekani. Kwa hiyo lazima tukumbuke hapa, ukipewa maisha marefu utazeeka, na aliyokuwa mzee hana raha ya mali yake wala hana raha na starehe yoyote ya dunia. Na mimi mara nyingi nawaambia vijana, tukiangalia kiuhalisia utapata vijana ni wengi kushinda wazee. Vijana ni wengi kushinda wazee. Kwa nini vijana ni wengi kushinda wazee? Kwa sababu vijana hawazeeki. Ndio maana wazee ni wachache, vijana ni wengi. Ingekuwa vijana wanazeeka, wazee wangekuwa wengi. Lakini kwa sababu vijana hatuzeeki, ndio maana wazee wamekuwa kidogo, wamebahatika kufika kule 60, 70. Lakini wengi wetu tutafariki tukiwa vijana. Na lazima tukumbuke haya. Wakam min yawmin tala'at shamsuhu wa anta ghaibu wa kam min dhalamin usbila sitruhu wa anta fil ma'asi wa ajaibu wa kam min sahifatin qad mala'taha bidhunubi wal malaku katibu wa kam andharaka al maut ya'khudhu aqranaka wa anta lahin wa la'ib. Ni siku ngapi jua linatoka likizama, linachomoza likizama, na sisi tumeghafilika, kila mmoja yuenda mbio kwa dunia, dunia tu. Na ni mara ngapi Allah ametustiri na giza lake, waja'alna al-laila libasa, lakini tukatumia giza la Allah mimi na wewe kumasi Allah tabaraka wa taala. Na ni nyaraka ngapi ambazo kwamba tumezijaza kwa madhambi, na wanaotuandikia madhambi ni malaika. Hata kuongezea baya ulilokuwa nalo wala hata kupunguzia zuri ulilokuwa nalo, wala hakuna siku wino wa kalamu yake itamalizika wala nyaraka alizokuwa amepewa zitakuisha. Kila siku yotuandikia.
Na ni nyaraka ngapi zimejazwa kwa kuandikwa maovu yetu tunayofanya? Lakini ni wangapi tuliowazika ambao kwamba ni rika letu, na sisi tunapatiwa onyo, lakini bado hatutaki kubadilika, hatutaki kabisa, tuko vile vile. Wao waliokuwa kule wanatamani wapewe muda ili waje warekebishe mengi maovu waliokuwa nao na wazidishe machache mazuri walioyafanya, lakini fursa hiyo na chansi hiyo hawapewi. Na sisi tuliokuwa na chansi hiyo tunachezewa muda wetu, bado tunarundika na tunaongeza madhambi, na bado tuko wazito katika kumtii Mola wetu Allah tabaraka wa taala. Fakam, anasema mshairi, fakam min fata asbaha wa amsa dhahika wa akfanuhu tunsaj wa huwa la yadri wa kam min sigharin turja tula umrihi wa qad udkhilat ajsamuhum dhulmata alqabri wa kam min arusin zayyinuha lizawjiha wa qad qubidat arwahuhum laylata alqadri wa kam min sahihin mata min ghairi illa wa kam min saqimin asha hinan min ad-dahri faman asha alfan aw alfayn fala budda min yawmin yasiru ila al-qabri. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Siku miongoni mwa siku, Harun ar-Rashid bana qasrahu mashid, amejenga jumba lake zuri kiumardadi na kiustadi na kiumahiri, akafanya sherehe siku ya ufunguzi wa hiyo nyumba. Watu wakafurahika, ikawa anawaita watu na kuambieni, niambieni kasoro ya nyumba yangu hii niliyoijenga vizuri. Watu wakaiona nyumba nzuri, hakuna mtu anamwambia kasoro. Lakini Abu al-Atahia rahimahullah ta'ala akaja akamwambia, nyumba yako iko na kasoro mbili. Nyumba hii uliyojenga vizuri iko na kasoro mbili. Kwanza, sahibuhu sayamut, yule mwenye hii nyumba lazima atafariki. Mwenye hii nyumba lazima atafariki. Alafu kitu cha pili, hii nyumba yenyewe sayakhrub, nyumba itakuja kuharibika na itakuja kuwa gofu. Haya maneno yalimtouch sana na yakamwathiri sana Harun ar-Rashid. Akamwambia, nipatie wasia ewe Abul Atahia. Akamjibu akamwambia, ish ma bada laka salima fi dhilli shahiqati alqusuri yus'a alayka bima aradta lada arrawahi au albukuri fa idha an-nufusu taqa'qahat fi hashrajati as-suduri hunaka ta'lamu muqinan ma kunta illa fi ghururi. Ishi unavyotaka kwa salama na amani. Ikiwa wewe ni kiongozi hodari, chochote unachotaka inatekelezwa asubuhi na jioni, waamrisha tu watu wanatekeleza. Lakini pindi roho yako itafika kooni, utatolewa. Hapo ndo utajua kwa yakini maisha uliokuwa unaishi ni maisha ya udanganyifu, hayana raha. Kwa hiyo lazima kitu hichi tukumbuke na tujue ya kuwa satankuluka almanaya min diyarik wayubdiluka arrada daran bidarik watatruku ma anaita bihi zamanan watunqalu min ghinaka ila iftiqarik wa fi aynayka dudu almaqabir yar'a wa aynu ghayruka tar'a min diyarik. Kifo kitakuchukua, kitakuondosha na kitakutoa kwa maisha mazuri kupeleka sehemu ambayo kwamba ni nyumba ya tajiri na maskini, sehemu ambayo kwamba haitofautishi baina ya kiongozi na anayeongozwa, wote tuko sawa sehemu hiyo, hakuna tofauti. Na wewe unazikwa, wanaokuzika wanaangalia mali uliyoiacha wataigawanya vipi, na hapo unapotiwa wadudu wanaangalia steki leo imeletwa tuile vipi. Kila mmoja yuangalia atakula wapi, huyo atakula mwili wako na yule atakula mali yako. Hii ndio uhalisia.
Kwa hiyo tusighafilike kwa njia yoyote, tunaendelea kufanya mambo yetu hujali. Huenda jambo lako baya au zuri unalifanya mimi sijui, lakini fahamuni yule atakayetuhukumu hakuna kitu asichojua, kila kitu yajua. Sasa sisi tusibidiishe kuwa wazuri mbele ya mtizamo wa watu, lakini mbele ya Allah tuwaovu. Tusijibidiishe mbele ya Allah tupate ujasiri wa kumaasi, lakini mbele ya watu tunaona haya kumaasi Allah. Tujue tutakufa na tutarudi kwa Allah tuhesabiwe. Tusighurike kwenda mbio kukusanya mali, sababu mwisho utapelekwa kaburini. Ndio ukaona Allah asema alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Tumelaghaiwa, tumeghafilika kukithirisha mali mpaka tunakeuka mipaka ya Allah tabaraka wa taala, mwisho tunayazuru makaburi. Namaliza na mashairi haya. Anasema mshairi, mali kulli nnasi malu lam yaud linnasi balu yaknizuna almala hubba hal yutilu alumra malu au madaw lilqabri yawman hal yurafiquhum riyalu au idha sanuhu kanzan hal lidari alkhuldi nalu hadhihi ad-dunya mururun وانقضاء وارتحال لن يظل المرء فيها ليس في الدنيا مآل إن يعش فيها سنين سوف تغشاه الرمال إن أطال الله عمرا إن في العقبى زوال ليس تخويفا ولكن ذاك للإنسان حال فاغتنم دنياك خيرا فالبقى فيها محال. Anasema mali kulli nnasi malu lam yaud linnasi balu. Watu kwa nini wamelaghaika, wameghafilika? Hakuna mtu yotia manani yale anayoambiwa. Kila mmoja yuaenda kwa lake, jambo lake. Tumesahau hatujaletwa hapa duniani ili tujenge dunia, tumeletwa hapa duniani ili tupande kitu tutakachokivuna siku ya akhira ya hisabu. Fadunya mamarrun wal akhiratu maqarrun faman zaraa khairan fayushaku an yahsuda raghbatan wa man zaraa sharran fayushaku an yahsuda nadamatan wal jazaa'u min jinsi al-amal. Dunia tupita kituo maalum ambapo kwamba tutaketi milele ni akhira, na yoyote atakayepanda mazuri atavuna furaha siku ya Kiyama, lakini yoyote atakayepanda mabaya atavuna majuto siku ya Kiyama. Watu wanakusanya mali na wanaipenda kwa wingi, na hii mali ndio imewaghafilisha wengi. Vijana wengi wameingia katika kamari kwa sababu ya mali. Watu wengi wameingia katika riba kwa sababu ya mali. Watu wengi wamewadhulumu wengine mali zao kwa sababu wataka wao mali. Watu wengi wamewagrabia wengine mashamba yao kwa sababu wataka wao mali. Lakini mwisho wa kwisha yote tuliyoifanya Allah atatuhesabu. Huenda hapa duniani akaghafilika, hata wewe uliyoyafanya mwezi uliopita utakuwa umeyasahau, lakini mbele ya Allah la yadhillu rabbi wala yansa, hakuna kitu kinasahaulika wala Allah ghafiliki wala achanganyikiwi. Itarudi kila kitu tutakipata vile tulivyofanya. Yauma tajidu ma amilat kullu nafsin min khairin muhdara wa ma amilat min su tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu wallahu raufun bil ibad. Sasa anasema mshairi, je, hii mali tunaoendea mbio sana inaweza kutuongezea muda wa kuishi duniani? Hal yutilu al-umra malu, hii mali tunaenda mbio sana, je, pale tunayorundika tunaiwekeza inakuwa nyingi, hii mali itasuhubiana na sisi ndani ya kaburi? Au idha sanuhu kanzan hal lidari alkhuldi nalu, au tukihifadhi mali tunaweza itumia mali hii tena kununua pepo ya Allah tabaraka wa taala. Hii dunia tunaishi ni lazima tutaondoka. Wewe unamwagia mwenzako mchanga baada ya kufariki, kuna siku utamwagia mchanga na wewe. Na kitu ambacho kwamba haiwezekani, wanasema wenye hekima, dawamul hali min almuhali, dawamul hali min almuhali, yani kudumu hali moja ni kitu siowezekana. Kama vile ukiwa mzima unakuwa mgonjwa, kama vile ukiwa mtoto unazeeka, na hivyo hivyo ukiwa na uhai unakufa. Na hivyo dawamul hali min almuhali. Kwa hiyo lazima sisi tutaondoka hapa duniani. Faghtanim dunyaka khairan falbaqa fiha muhal, basi faidika na dunia yako kwa kuchuma mazuri, kwa sababu kubakia milele juu ya dunia hii ni kitu kisichowezekana, impossible. Aina alhabibu alladhi kana wantaqal Aina kathiru lmali wa tawilu lamal, ama khala kullun fi lahdihi maa alamal. Aina man tana'ama fi qasrihi, alaysa fi qabrihi nazal. Fa'tabiru ya uli labsar. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an al-khulafa al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa baqiyat sa'ir as-sahabati ajma'in. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma thabbitna bil qawli thabit fi hayati ad-dunya fil akhirah. Rabbana awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardah wa adkhilna bi rahmatika fi ibadika as-salihin wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Allahumma arzuqna tawbatan nasuha qabla al-maut wa husna al-khitami 'inda al-maut wa nutqa ash-shahadati fi al-maut wa qawla ath-thabiti ba'da al-maut. Allahumma inna nas'aluka fi'la al-khairat wa tarka al-munkarat. La ilaha illa Allah al-wahid al-qahhar rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma al-aziz al-ghaffar. Allahumma la ta'khudhna ilayka illa wa anta radin 'anna. Allahumma la ta'khudhna ilayka illa wa anta radin 'anna. Allahumma la ta'khudhna ilayka illa wa anta radin 'anna. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.
Yuwalingania dini kwa maneno na vitendo, na moyo wake laini na wala hana mafundo, na moyo wake laini na wala hana mafundo. Jina lake tambueni ni Muhammad Bahero.